Changamoto tulionao sasa hivi, nchi yetu imepita kwenye uchumi mgumu sana. Tumekutana na COVID-19, tumekutana na vita vya Ukraine. Uchumi wetu umeshuka kwenye terms of kukua. Tulikuwa tunakuwa kwa asilimia 6.7 mpaka 7 enzi zile za Jakaya Kikwete na Magufuli anaingia madarakani. Sasa hivi tunakuwa kwa asilimia 4.9. Huku ni kushuka kukubwa sana kwa uchumi. Maisha yetu yamekuwa magumu kwa sababu uchumi wetu umekuwa mgumu. Tunafanya nini kama taifa? Watu wana maisha magumu. Hali ya maisha yetu sio nzuri, watu hawana fedha za kutumia. Huu ni ukweli. Na nchi inapopita kwenye vita kama hivi vya hali ngumu ya uchumi, kinachotokea kinaitwa economic austerity. Economic austerity ni kwamba watu hawana pesa ya kununua ingawa wana shida. Ana shida ya dawa lakini hana hela ya dawa. Ana njaa lakini hana pesa. Hiyo ndio economic austerity. Tanzania inapita kwenye economic austerity iliyopata ndugu zetu Wagiriki, inatupata sisi kwa sababu ya hali iliyotokea duniani. Hii haijasababishwa na mtu yoyote. COVID-19 imetokea, alafu hapo hapo imekuja pia kutokea vita ya Ukraine. Sasa tunafanyaje ili sisi tuweze kusaidia watu wetu? Kama bunge la 12 tuna kazi moja tu, tutengeneze historia ya kuingiza fedha kwenye mifuko ya watu wetu. Tuingize fedha kwenye mzunguko. Kwenye mzunguko hakuna fedha ya kutosha. Ombi langu mimi kama bunge, sisi tuishauri serikali iweze kuingiza fedha kwenye mifuko ya watu. Moja, serikali iwawezeshe wazao wa taifa hili kumiliki uchumi wa nchi yao. Mimi tamaa yangu mimi ni kuona kwamba kuna ajenda ya taifa ya kuwafanya wazao washikilie uchumi wa nchi yao. Hakuna mtu yote duniani anatajirika bila msaada wa serikali. Serikali ndio tajiri. Serikali ndio inamiliki fedha zote. Hakuna nchi lazima iamue kwamba tunataka kutengeneza mabilionea wa Kitanzania. China miaka 10 iliyopita kwenye listi ya mabilionea 500 wa dunia wa dola hapakuwa na mchina hata mmoja. Nchi ikaamua ya kwamba sisi wa China tunataka tuingize watu wetu kwenye ile listi ya 500 richest people. Leo hii tunavyoongea na wewe, ile listi nusu ya wa matajiri, nusu kwenye 500 ni wa China, kwa sababu nchi iliamua. Tamaa yangu mimi ni hivi, nchi yangu iamue kwa nia moja ya kwamba tunataka tuwawezeshe watu wetu watajirike, washikilie uchumi wa nchi yao. Na hili linawezekana. Linawezekana. Hata twende kwenye kilimo kwa mfano. Watu wasaidiwe kulima, wapate mbegu bora, wapate mitaji ya kufanyia kilimo. Mitaji. Kilimo sio biashara ya mtu maskini. Kwa hiyo kilimo hiki kinachokifanya, watu wapewe mitaji, wapewe mbegu bora, watafutiwe masoko ili watu waweze kushikilia uchumi wa nchi yao. Hayo yakifanyika na kuhakikishia kilimo cha nchi hiki kitachangia asilimia kubwa sana ya pato la taifa, lakini bado wananchi watakuwa na pesa mfukoni kwa sababu ya kilimo. Jingine ambalo naliona kama ni la muhimu sana kufanyika ni serikali ijiondoe kwenye baadhi ya biashara. Serikali haiwezi kufanya biashara hata ambazo zingetakiwa kufanywa na mimi nafanya na serikali. Kwa mfano, serikali yetu sisi utakuta ina kampuni ya ulinzi Suma JKT. Umeelewa? Serikali yetu sisi ina kampuni ya ujenzi TBA, si ndio? Serikali yetu sisi inashona uniform za jeshi. Serikali inafanya biashara ambazo zitakiwa zifanywe na sisi wananchi wa kawaida, sawa? Serikali inazifanya. Mzunguko utapatikanaje? Sisi tutafanya biashara gani? Serikali iachie baadhi ya biashara, ikamate biashara zile kubwa kubwa zinazoshia usalama wa taifa, umeme, si ndio? TANESCO haiwezi kufanywa na mtu binafsi, maji haiwezi kufanywa na mtu binafsi, sawa? Ziko biashara za si biashara ndogo ndogo hizi, tenda ndogo ndogo. Serikali haiwezi kushindana na mimi kutafuta tenda ya kusambaza vitabu mashuleni. Hiyo mtuachie sisi tupate fedha, tulipe kodi, afu tengeneze mzunguko, watu waweze kuwa na pesa. Tofauti na hapo ni vigumu kutia pesa mfukoni mwa wananchi wetu. Kuna uhusiano mkubwa sana kati ya uhalifu na ukosefu wa pesa. Ukiangalia hali ilivyo sasa hivi hapa nchini, watu hawana pesa mfukoni. Matokeo yake unasikia uhalifu unaanza kurudi, mara si panya road na nini, kwa sababu watu hawana fedha mfukoni. Kwa ni jukumu la serikali kuingiza fedha mifukoni mwa watu wake, watu waweze kupata fedha ya kutumia.